E bana, mambo vipi mtazamaji wa Open Online Media? Jana michuano ya Uefa Champions League iliendelea kwa mchezo mmoja wa mkondo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali, mechi ambayo iliwakutanisha PSG dhidi ya Bayern Munich, moja kati ya mechi ambayo watu wengi wanazungumza kwamba ni miongoni mwa mechi bora kuwahi kushuhudiwa kwenye michuano ya Uefa Champions League kutokana na aina ya mchezo ambao timu zote mbili zilionyesha kwa siku ya hapo jana, kwa maana ya Bayern Munich pamoja na PSG. Na mechi hiyo ilimalizika kwa PSG kuibuka na ushindi wa magoli 5-4 dhidi ya Bayern Munich, moja kati ya mechi ambayo ilikuwa iko open sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo binafsi nilivipenda ni aina ya uchezaji wa timu zote mbili, hasa kwenye timu kwenda kushambulia, kwa maana ya Bayern Munich walikuwa wanapenda sana kutumia maeneo yao ya pembeni kuhakikisha kwamba wanatengeneza nafasi kupitia maeneo hayo and then wanazitumia hizo nafasi, huku PSG na wao eneo ambalo walikuwa wanalitumia zaidi ni maeneo pia ya pembeni kuhakikisha wanatengeneza huko nafasi. Na ukiangalia kwenye mchezo wa siku ya hapo jana, takriban magoli matatu ya timu zote mbili yametokea kwenye maeneo ya pembeni. Kwa hiyo hiyo inakuonesha kwa sasa hivi timu zote mbili maeneo ambayo yanapenda kutumiwa zaidi ni maeneo ya pembeni kuhakikisha yanatengeneza nafasi. Lakini mchezaji ambaye binafsi alinivutia kwenye mchezo wa siku ya hapo jana, mimi kama nahodha msalabu, ni Harry Kane. Amekuwa ni moja kati ya mchezaji ambaye anahakikisha anafanya eneo la mbele la timu yake ya Bayern Munich linakuwa na uhai, hasa ambapo amekuwa akirudi zaidi chini kuhakikisha anatengeneza nafasi na anachukua mipira na kuisupply kwenye eneo la mbele. Jana ulikuwa unamuona kwenye ule mchezo anajaribu kudrop chini kidogo kama namba 8, na wakati mwingine ulikuwa unamuona anashuka zaidi mpaka kwenye eneo la namba 6, huku akimwacha Jamal Musiala kuwa free kwenye eneo la zone 14. Na ukiangalia namna ambavyo timu ilikuwa inacheza, ilikuwa inahakikisha inakuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la kushambulia kwa ajili ya kuhakikisha inatengeneza overload kwenye ule mstari wa wachezaji wa PSG. Je, mchezo wa pili wa timu hizi zote mbili unahisi utatoa magoli mangapi? Nahodha mstaarabu Steven Zakaria.